Anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu arsalahu Allahu bilhuda wa dinil haqqi liyudhhirahu ala ad-dini kulli walau kariha al-mushrikun. Bismillahir rahmanir rahim. Fa idha nufikha fi as-suri nafkhatun wahida wa humilatil ardu wal jibalu fadukkata dakkatan wahida fayawmaidhin waqa'atil waqi'a wanshaqqatis sama'u fahiya yawmaidhin wahiya wal malaku ala arjaiha wa yahmilu arsha rabbika fawqahum yawmaidhin thamaniya yawmaidhin tu'raduna la takhfa minkum khafiya fa amma man khaffat mawazinuhu fa amma man utiya kitabahu biyaminihi fayaqulu ha'umu iqra'u kitabiya inni dhanantu anni mulaqin hisabiya fahuwa fi 'ishatin radiya fi jannatin 'aliya qutufuha daniya kulu washrabu hani'an bima aslaftum fil ayyamil khaliya. Tulishia kwenye aya ya 15 jana. Fayauma idhin waqa'atil waqi'a, yakitokea hayo yaliyotajwa hapo juu, siku hiyo ndo itakuwa kiyama kimesimama. Wanshaqati samau fahiya yaumaidhin wahiya, na mbingu zitakuwa zimepasuka pasuka. Kwa tukio hilo la kiyama, mbingu zitakuwa laini tepe tepe, badala ya kuwa zilikuwa ngumu zitakuwa zimeroana laini. Walmalaku ala arjaiha, malaika watakuwa wamesimama pembezoni mwake, pembezoni mwa mbingu. Wayahmilu arsha rabbika fawqahum yawmaidhin thamania, na watakuwa wameibeba arshi ya Mola wako siku hiyo malaika wanane. Nane hiyo ni nane ya fumbo kama tulivyosoma kwenye Suratul Mursalati. Kwenye Suratul Mursalati Allah alivyozungumza moto kasema alaiha 19, kataja kuna 19. Sasa ni malaika 19 tu ndo wanafanya kazi motoni kote. Kwa hiyo hiyo ni lugha ya fumbo. Na hapa kasema wayahmilu arsha rabbika fawqahum yawmaidhin thamania, watakuwa wameibeba arshi ya Mola wako siku hiyo malaika wanane, malaika 800, malaika 8,000, malaika milioni 8, kataja namba 8. Yaumaidhin turaduna, siku hiyo baada ya kujiri yote hayo mnayoambiwa, pakeshatulia. Yaumaidhin turaduna, siku hiyo mtahudhurishwa mbele ya Mola wenu kwa ajili ya hisabu na malipo. La takhfa minkum khafiyatun, halitojificha lolote katika matendo yenu mliyoyafanya. Kila mlichofanya kitahudhurishwa hapo. Fa amma man utiya kitabahu biyamini, ama atakayekuja kupewa kitabu chake kwa mkono wake wa kulia, fayaqulu haumu qra'u kitabia, atasema kwa furaha, jamani, njoni msome kitabu changu. Inni dhanantu anni mulaqin hisabia, mimi nilikuwa na uhakika kwamba duniani ni mahala pa matendo, lakini ninachokitenda duniani nitakuja kukuta hisabu yake. Nilikuwa na uhakika na hilo, ndo maana nilikuwa makini wakati nilipotenda. Nafanya kitu ambacho nina uhakika kuna siku nitakikuta. Fahuwa fi aishati radhiya, mtu kama huyu aliyejituma kufanya vyema duniani na akafurahi siku ya kuja kupewa rekodi ya utendaji wake, fahuwa fi aishati radhiya, huyo atakuwa katika maisha ya kuridhisha. Huyu ni mtu wa peponi. Fi jannatin aliya, atakaa kwenye pepo tukufu. Kutufuha dania, Miti yake peponi, mazao yake yanapatikana chini chini. Huna haja ya kupanda mti huko kama mnazi, muembe, nini. Chini chini tu vitu vinapatikana. Kulu washrabu hani'an bima aslaftum fil ayyamil khaliya, wataambiwa kuleni katika vyakula vinavyopatikana hapa na kunyweni vinywaji vilivyopo hapa. Hani'an ni hongera kwenu, mnapongezwa. Bima aslaftum fil ayyamil khaliya, kwa matendo yenu mliyoyatanguliza kwenye siku zilizopita duniani huko. Tukiondokea kwenye aya 16, wanshaqqati samau fahiya yaumaidhin wahia, mbingu zitakuwa zimepasuka kwa hayo matukio yaliyotajwa huko juu, ambayo ndiyo matokeo ya kiyama chenyewe kikubwa. Wanshaqqati samau fahiya yaumaidhin wahiyatun, yani insada'ati samau, mbingu zitakuwa zimepasuka pasuka. Ni kama tulivyopita kwenye Suratu Nabai, wafutihati samau fakanat abwaba, mbingu zitafunguliwa ziwe kama zina milango milango, zina sehemu zilizojiachia za wazi. Fahiya yaumaidhin dhaifatun mustarkhia, siku hiyo mbingu itakuwa ni dhaifu, alafu ni imenyorora laini. Laisa fiha tamasukun wala tasala wala salabatun, itakuwa haikushikana kama vile kitu kimoja, wala haitakuwa ngumu kama ilivyo hivi sasa. Allah aliyeumba kasema sab'an shidada, hazitakuwa na ugumu wowote siku hiyo. Walmalaku ala arjaiha, na malaika watakuwa wako katika pembezoni mwa hizo mbingu, hawako juu ya mbingu. Maana juu ya mbingu, mbingu zenyewe ndo zimekuwa tafrani, mazingira yanakuwa sio rafiki. Walmalaku ala arjaiha, malaika watakuwa wako pembezoni mwa mbingu. Yani walmalaikatu ala atrafiha, malaika watakuwa wako sehemu za mwisho pembeni mwa hiyo mbingu. Wajawanibiha, katika sehemu zake za kando. Qala almufassiruna, wamesema wanawachuoni wa tafsiri, wadhalika, litatokea hilo, lianna samaa maskanul malaika, kwa sababu mbingu ndiyo maskani ya malaika, ndo makazi yao, wanaishi huko, kama sisi ambavyo makazi yetu ardhini. Sasa ardhi unaambiwa inatetemeshwa, patakuwa na makazi tena kwa viumbe wa ardhini. Na mbingu unaambiwa inapasuliwa pasuliwa na inalainishwa, inakuwa laini, patakuwa na makazi tena kwa viumbe wa mbinguni. Kwa hiyo wadhalika lianna samaa maskanul malaika, hii ni kwa sababu mbingu ndiyo makazi ya malaika. Fa idha nshaqqat as-samau, mbingu zikiwa zimepasuka pasuka, uqifu ala atrafiha, malaika watakuwa wamesimamishwa kando ya hiyo mbingu, pembezoni mwake. Watasimama kando ya mbingu, fazaan mimma dakhalahum min alhauli dhalika, min hauli dhalika alyawm, watasimama kando ya mbingu washangae kilichoisibu mbingu kwa sababu ya ukubwa wa vitisho vya siku hiyo, watabaki na wao wanashangaa. Wa min azamati dhil jalali, na watakuwa wanashangaa ukubwa wa Allah aliyemtukufu, alkabiri almutaali, ambaye ni mkubwa na yeye ndiye aliye juu kuliko kila kitu. Sasa mahala ulipopazoea panatibuliwa mpaka pakawa si rafiki tena kwako, unabaki sasa ushangae na uwe katika unyenyekevu. Wayahmilu arsha rabbika, na watakuwa wameibeba arshi ya Mola wako, fauqahum, juu yao.
Wameibeba juu. Yaumaidhin, siku hiyo, thamania, wanane ni malaika. Yani maana yake wayahmilu arsha arrahmani, watakuwa wameibeba arshi ya Rahmani thamaniyatun min almalaika alizam, wanane katika malaika wakuu wa Allah. Fauqa ruusihim, wataibeba juu ya vichwa vyao. Waqala Ibn Abbas, tafsiri nyingine amesema Ibn Abbas, thamaniyatu sufufin min almalaika, kutakuwa kuna safu nane za malaika ndio watakaokuwa wameibeba hiyo arshi. Hiyo tafsiri ya kwanza, malaika wanane wakuu. Ibn Abbas kasema malaika watakuwa wako safu safu, safu nane za malaika ndo zinaibeba arshi. La ya'lamu adaduhum illa Allah, safu hizo za malaika hakuna anayejua idadi ya malaika wenyewe ila anajua Allah mwenyewe. Kwa ndio maana nikasema thamania haina tafsiri ya moja kwa moja, ni wanane, ni 800, ni 8,000, ni milioni 8, kwa sababu arshi ndio kiumbe kikubwa katika viumbe vya ulimwengu huu alivyoumba Allah. Arshi ni kubwa kuliko mbingu zote saba na ardhi pamoja ikichanganywa. Sasa malaika wanane ni viumbe malaika, wanaibebaje arshi ya Allah? Lakini masala haya ni katika masala tunayotakiwa tuamini tu, hatuwezi kupata kaifia yenyewe, kaifia ile namna watakavyobeba. Kama mbingu hazipo, zishakuwa tepetepe. Malaika wameibeba arshi ya Allah, wao watakuwa wamesimama juu ya nini mpaka waibebe arshi? Sasa wewe uamini kama ilivyo, kuingia ndani tena kutaka kujua detailed report, kujua facts inakuwa ni kazi ngumu, lakini ndio iko hivyo. Walmalaku ala arjaiha, malaika watakuwa wamesimama kando ya mbingu. Wayahmilu arsha rabbika yaumaidhin, wayahmilu arsha rabbika fawqahum yaumaidhin thamania, arshi ya Mola wako itakuwa malaika wanane wameibeba juu yao. Yaumaidhin, siku hiyo yatakapojiri hayo, turaduna, na nyinyi binadamu ndo mnaamshwa kutoka usingizi wenu, kutoka makaburini kwenu, mnahudhurishwa mbele ya Mola wenu kwa ajili ya hisabu na malipo. La takhfa minkum khafiyatun, wakati wa kukaguzwa amali zenu hakitojificha kutoka matendo yenu chochote ambacho labda kilionekanwa kina uwezekano wa kupotea au kujificha. Hakitopotea chochote katika matendo yenu. Wewe ulichokifanya kidogo kikubwa kitakuwa kipo. Yani fi dhalika alyawmi rahibi, kwenye siku hiyo inayotisha. Turaduna ala maliki lmuluki, mtakuwa nyote mmehudhurishwa mbele ya mfalme wa wafalme, dhiljalali, mwenye utukufu, lilhisabi waljazai, kwa ajili ya hisabu na malipo ya amali zenu. Yakishatendeka hayo ya kubomolewa vinavyobomolewa, maana kubomolewa ni vitu vyote vinatakiwa vitoweke, halafu pabakie hapana kitu, hata si wakati huo hatupo. Allah atakapoleta vingine ambavyo ndo vya kudumu, ndo anarestore, anarejesha vile ambavyo vilitoweshwa. Hatimaye tunakuja kuamshwa sisi au kufufuliwa, tunakuta ardhi nyingine sio hii na mbingu nyingine sio hizi. Hivyo ndo vitakuwa vya kudumu tena, havina mwisho. Huo ndo ulimwengu wa milele. Tukija sisi peshaondoshwa kila kitu kile kilichokuwa cha muda, na tutakavyovikuta vitakuwa ni vitu vya kudumu. Tutasimamishwa mbele ya Allah kwa ajili ya hisabu na malipo. La yakhfa alaihi minkum ahadun, hatopotea kati yenu viumbe yoyote. Kila aliyeumbwa akaja duniani siku hiyo atakuwa yupo, karudi. Haina Uzito, kifo gani alikufa, labda hakupatikanwa, kafa kwenye milipuko, kazama maji hakupatikana. Vyovyote utakavyokufa, mauti yako ndo umekaa barzakhi hapo na hujapotea. Siku ya kufufuliwa utaamka, utakuwepo miongoni mwa watakaohudhurishwa siku hiyo. La yakhfa alayhi minkum ahadun, mbele ya Allah hakuna yoyote kati yenu atakayokuwa kapotea, kafichikana, hakupatikanwa. Nyote mtarudi. Wala yaghibu anhu sirru min asrarikum, la yaghibu anhu sirrun min asrarikum, haitojificha kwa Allah siri yoyote miongoni mwa siri zenu. Yaani kuna mambo mmefanya siri, hakujua yoyote ila Allah. Usije ukafikiri vitu kama hivyo vitakuwa vingine vimepotea havionekani. Hakuna ambacho mtu katenda siku hiyo kikakosekanwa, vyote vitahudhurishwa. Lianna alalima bizawahiri, kwa sababu Allah anayejua mambo ya dhahiri, wasarair, ambaye pia ndiye anayejua mambo ya siri, wadhamair, na ndiye anayejua dhamiri za viumbe. Siri, dhahiri na dhamiri. Siri huwa ni mtu na mtu mwingine wamenong'ona, hiyo ndo inakuwa siri. Dhahiri huwa ni jambo lililofanywa hadharani, wakajua wote ambao wamejua. Na dhamiri ni kitu ambacho ilikuwa mtu mwenyewe anapanga au anafikiria moyoni mwake, hajawahi kukisema au kukitekeleza kwa vitendo. Allah anajua yote hayo. Thumma bayyana taala, halafu akatubainishia Allah mtukufu hala suadai wal ashqiyai. Baada ya mkusanyiko huo ambao ni kwa ajili ya hisabu na malipo, watu watakuwa wanagawika makundi mawili. Akatujulisha Allah subhanahu wa ta'ala hali ya watu wema itakuwaje na hali ya watu waovu itakuwaje, fi dhalika al-yawm, katika siku hiyo. Sote tukitoka makaburini tunakusanyika uwanja mmoja, wanaume, wanawake, wazee, watoto, vijana, Waislamu, makafiri, waliotenda amali njema, waliozembea, sote tutakuweko hapo. Lakini baada ya hiyo hisabu na malipo, tunagawiwa makundi makuu mawili. Kuna waliopatia na waliokosea, kwa percentage zao tofauti tofauti za kupatia na za kukosea. Kwa hiyo ametujulisha kwa ujumla Allah hala suadai, hali ya watu wema, wal ashqiyai, na hali ya watu waovu, fi dhalika alyawm, katika siku hiyo. Faqala, Allah akasema, fa amma man utiya kitabahu biyamini, ama yoyote atakayekuja kupewa kitabu chake kwa mkono wake wa kulia. Fa amma man utiya kitaba a'malihi biyaminihi, ama atakayekuja pewa kitabu cha amali zake kwa mkono wake wa kulia. Man utiya kitaba a'malihi biyaminihi, atakayekuja kupewa kitabu cha matendo yake kwa mkono wake wa kulia. Liannahu mina suadai, atapewa kitabu chake kwa mkono wa kulia kwa sababu yeye ni katika watu wema. Kupewa kitabu kwa mkono wa kulia ni ishara ya heshima. Wewe ni mtu unayeheshimiwa, umefanya vizuri, ni ishara ya ufaulu. Fayaqulu, mtu kama huyu akipewa kitabu chake kwa mkono wa kulia atasema, haum, jamani ye, njoni njoni, iqra'u kitabia, hebu someni kitabu changu. Yani anasema kwa furaha kuwaita ndugu na jamaa zake, watu wake wa karibu. Haum qra'u kitabia, someni kitabu changu. Anawaruhusu ndugu na jamaa wasome rekodi ya kazi yake. Yani fayaqulu ibtihajan wa surura, atasema kwa uchangamfu wa hali ya juu na furaha.
Kuwaambia ndugu na jamaa zake, khudhu, chukueni, waqra'u kitabia, na msome hichi kitabu changu. Tumeambiwa katika suratu Isra, wa kulla insanin alzamnahu ta'irahu fi unuqihi wa nukhriju lahu yawma alqiyamati kitaban yalqahu manshura. Kila binadamu kazi yake aliyofanya duniani tutamlazimisha nayo shingoni mwake, ripoti yake ya miaka yote aliyoishi na mambo aliyoyatenda anapewa kwa maandishi. Wa nukhriju lahu yawma alqiyamati kitaban yalqahu manshura, binadamu tutamtolea siku ya kiyama kitabu, akipewa kimeshafunguliwa tayari. Anaambiwa iqra kitabaka kafa binafsika alyawma alayka hasiba, hichi ni kitabu chako, soma. Utakaposoma kitabu chako utatosha kujitathmini mwenyewe, utajua matokeo yako, umefaulu au umefeli. Kitabu hichi unaambiwa kitabu chako, kwa maana yaliyomo humu ni yako na utayakumbuka yote. Sasa kama ulifanya vizuri, hicho kitabu ukipewa unapewa kwa heshima, kwa adabu na heshima, na we mwenyewe utakipokea kwa uchangamfu na furaha. Ukipitia yaliyomo utakuwa na fahari kushea furaha yako na wengine katika jamaa zako. Someni kitabu changu, angalieni. Mfano wake ni kama skuli vile, kwa wale ambao tumepita shule. Siku ya mtihani, hata kama uwe ni midterm examination, mtihani wakati ya mwaka, sio ule wa kitaifa, wa shule tu. Umefanya mtihani wako ukapata 100 au umepata 95, basi ile karatasi yako ya majibu unaiacha tu juu ya meza, unakwenda na miunzi dirishani kule, watu wanakuja kutizama hivi, ah, jamaa huyu kichwa hatumwezi. Ndiyo eh? Yaani kwako wewe ni fahari kuwaonyesha wengine jinsi ulivyofanya vizuri. Unaiacha hasa karatasi pale, unawaacha watu wajigonge kwa mshangao, huyu kila tukajitahidi hatumpiti, kafanya vizuri, 100 hiyo hapo, hesabu ngumu kama nini, lakini yeye anapata 100. Lakini kama kapata 0, hata awe ndugu yako, rafiki yako, mwambie hebu nione, uone anakavyokunja uso na kukutupia maneno mabaya, inakuhusu nini? Kakasirika. Kapata 0, kazi yote ile ya masomo alosomeshwa pengine miezi 6, masomo kasoma, notes kaandika, kasahihishiwa madaftari, siku ya mtihani ana 0. Mwambie hebu nione, utizame hiyo shughuli. Maana yeye mwenyewe anaona uzito, aibu kukupa wewe ukaangalia kilichomo kwenye karatasi yake. Sasa na siku ya kiyama ndo hivyo hivyo, aliyefanya vizuri haoni aibu daftari lake kuangaliwa na wengine, na anawaambia sasa, haum, jamani chukueni hiki, iqra'u, someni kitabia, kitabu changu, angalieni nilivyofanya vyema na jinsi nilivyofaulu. Ibtihajan wa surura, atakuwa kafurahi, kachangamka, anapokea kitabu chake. Na anawaambia ndugu na jamaa zake, khudhu waqra'u kitabia, chukueni na msome kitabu changu. Alhau fi kitabihi, he katika hiyo kitabihi, hau asukut, wakadhalika fi hisabihi. Hii he haum, na mwisho kitabihi au hisabihi, hisabia, yani kitabia, ilo neno kitabia kuna he mwisho huko, lakini anasema hii haisomwi, inabaki silent. Na katika hisabia kuna he mwisho, lakini inabaki silent, hiyo haitamkwi wakati wa kusoma. Na kuna malia, ma aghna anni malia, kuna he mwisho, lakini inakuwa ni silent.
Na sultania, kuna neno sultania mwisho kuna he, lakini inakuwa silent. Qala Razi, amesema mwanachuoni Fakhru Razi kwenye he hizo, wayadullu qawluhu haum iqra'u kitabia, inaonesha dalili kwenye kauli ya mtu huyo aliyefurahi kuambia wenzake haum iqra'u kitabia, ala annahu balagha alghayata fi sururi. Huyu mwenye kusema maneno haya anaongea lugha inayoonyesha furaha yake imefika upeo wa hali ya juu kabisa, kafurahi sana. Liannahu, kwa sababu lamma utiya kitabahu biyaminihi, alipopewa kitabu chake kwa mkono wake wa kulia, alima, ile kupewa yenyewe tu alijua jinsi alivyoheshimiwa, alijua annahu minan najin, yeye ni katika watu waliosalimika, wa minal faizin, na kajijua kuwa yeye ni katika watu waliofaulu, binaimi, kwa kupata maisha ya neema. Fa ahabba an yudhhira dhalika lighairihi, kwa hiyo akapenda kile ambacho yeye kimemfurahisha awadhihirishie na wengine wenzake, hata yafurahu bima nalahu, na wao wenzake wafurahie alichopata yeye, matokeo yangu mazuri. Kwa hiyo na watu wote wanaompendelea mazuri watafurahi pamoja na yeye kwa matokeo yake mazuri. Ndio hiyo maana yake. Kesha atasema mtu huyu aliyefurahi, inni dhanantu, mimi nilikuwa nina uhakika, mimi nilikuwa nina uhakika. Neno dhanna katika Qur'ani sio ile dhana ya kufikiria au ya kuagulia, ni uhakika. Inni dhanantu, mimi nilikuwa nina uhakika kule duniani, anni mulaqin hisabia, kwamba kuna siku nitakuja kukutana na hisabu yangu. Uhakika niliyokuwa nao kwamba ninachokifanya duniani ni rasilimali yangu na kuna siku nitaikuta mwenyewe, ndio uliokuwa unanifanya nifanye vizuri. Kila changu nilichokifanya nilijitahidi kukifanya kiwe cha kiwango, kwa sababu dhanantu, nilikuwa nina uhakika anni mulaqin hisabia, hichi ninakifanya leo, lakini kuna siku kinarudi kwenye mizani yangu, hiki ni changu, hisabu yake nitaikuta. Kwa hiyo yupo duniani, lakini ana yakini na yatakayokuja baadaye. Anachokifanya hapa leo kwa ajili ya Allah, anajua hii ni amali yangu na kuna siku nitakuja kuikuta kwenye mizani yangu. Kwa hiyo anajituma hapa kufanya amali zake vizuri. Kama ni sala, anaisali sala yake iwe vizuri perfectly. Kama ni funga, funga yake anajitahidi iwe ya kiwango. Anatoa sadaka, anajitahidi atoe kwa kiwango kizuri sana, thamani ya amali yake iwe kubwa, kwa sababu ana uhakika anachokifanya leo ni chake, kuna siku atakikuta. Kwa hiyo anakwenda kulizungumza hili huko siku ya Kiyama, nimefaulu kwa kiwango hichi kwa sababu nilijituma sana duniani, nilikuwa nina uhakika ninachokifanya kule ndo nitakuja kukikuta hapa, na alhamdulillah nimekikuta kiko vizuri. Inni dhanantu, mimi nilikuwa duniani nina uhakika. Kwa hiyo ndo hapa tulipo, tunatakiwa tuwe tuna uhakika wa 100% kwamba tunachokifanya hapa hakipotei bure. Huko tunakoenda tunakwenda kuonyeshwa. Dhanantu, nilikuwa nina uhakika, anni mulaqin hisabia, mimi nitakuta siku moja hisabu yangu. Inni aiqantu, dhanantu bimaana aiqantu, nilikuwa nina yakini. Watahaqqaqtu, na nilikuwa nina uhakika. Bianni saalqi hisabi, kwamba mimi nitakuja kukuta hisabu yangu. Wajazai, na malipo ya amali zangu, yaumal qiyama. Niko duniani lakini nilikuwa nina uhakika malipo ya ninachokifanya duniani nitakuja kuyakuta siku ya Kiyama. Fa'adadtu lahu al'udda min al-imani, kwa hiyo siku yangu ya Kiyama kule duniani nilijiandaa nayo, nilijipanga kwayo. Imani yangu niliirekebisha, nikawa na imani nzuri. Wal amali, amali zangu nilijitahidi kuzifanya vyema. Wal amali saleh, nilifanya amali njema kwa kiwango kadiri ya jitihada yangu.
Qala al-Hasan, amesema mwanawachuoni Hasan al-Basri, innal mu'mina, hakika ya mu'min, ahsana dhanna bi rabbih, mu'min ambaye amemdhania vizuri Mola wake, akajitahidi kufanya mambo akamkabidhi Mola wake ili amtunzie aje amlipe siku ya malipo. Fa ahsana al-amal, kwa sababu amemtengenezea Mola wake dhana nzuri, kamdhania vyema, na matendo yake aliyomfanyia pia akamtendea vyema. Muumini anakuwa hivyo. Wa innal munafiqa, na mtu ambaye imani yake sio nzuri, sio muumini mzuri, mtu mnafiki, asaa dhanna bi rabbihi, duniani alikuwa anamdhania vibaya Mola wake. Mnafiki siku zote huwa hamdhanii vizuri Mwenyezi Mungu, na kama hamdhanii mtu vizuri muumba wake, fa asaa al-amal, amali zake huziharibu, anafanya vibaya vibaya. Hata hizo njema, amali njema anazifanya vibaya vibaya, za kuondosha njiani tu, nje ya kiwango, hazifuati utaratibu, alafu mwenyewe akasema nishafanya. Mumin huwa anafahamu anachokifanya na anatamaa aje anufaike na ubora wa anachokifanya hapa, hujitahidi duniani kufanya vizuri. Mtu asiye na imani vyema, hayo mambo ya vizuri vya akhera wala hayaweki maanani. Ye huwa anaangalia manufaa yake ya dunia tu. Kwa hiyo amali zile za kiakhera huwa anaziharibu, hazifanyi vizuri. Waqala Ad-Dhahak, mwanawachuoni mwingine Ad-Dhahak amesema, kullu dhanni fil Qur'ani, kila utakapolikuta neno dhanna kwenye Qur'ani, minal mu'mini, linalofungamana na maelezo ya mu'min, fahuwa yaqinun, hilo maana yake ni yaqini, ni uhakika, sio dhana ile nadhania nadhania. Kullu dhanni, kila neno dhanna, fil Qur'ani, ndani ya Qur'ani, minal mu'min, linalozungumziwa taarifa za mtu mu'min, fahuwa yaqinun, hiyo maana yake ni yaqini. Kwa sema dhanantu, maana yake aiqantu. Ala yadhunnu ulaika annahum mab'uthun, Allah husema hawa makafiri au wanafiki hawana uhakika kwamba watafufuliwa, kwa hiyo wao hawana yaqini. Lakini waumini wakizungumziwa kwa neno hili, hili lina maana ni yaqini, ni uhakika. Nilikuwa nina hakika ninachokifanya duniani kwangu nitakikuta. Kwa hiyo vile nikitaka kufanya changu cha akhera kule duniani, nilikuwa ninakifanya kwa kadiri ninavyoweza kiwe kizuri, na alhamdulillah matokeo ndo hayo hapo mmeyaona, nimefanya vizuri, malipo yangu ya kuridhisha, nimefaulu. Kwa hiyo kwa muumini dhanna huwa yaqinu, inakuwa ni yaqin. Wa min alkafir, lakini likitumika kwa kafiri neno hili dhanna, hii maana yake fahuwa shakku. Kafiri siku zote mambo huwa ana mashaka nayo, haamini. Qala taala, amesema Allah mtukufu kwenye aya inayofuata, mubayyinan jazaahu, kutubainishia malipo atakayomlipa mtu ambaye duniani alikuwa anajua anachokifanya, alikuwa ana uhakika anachokifanya hapa atayakuta malipo yake siku ya Kiyama. Kwa hiyo Allah ametubainishia mumin kama huyo alofanya mambo yake vizuri yakawa ya kiwango, fahuwa fi aishati radhiya, mumin kama huyu baada ya kupewa daftari lake, maamuzi yatakayotolewa, atakuwa katika maisha ya kuridhisha. Fahuwa fi aishatin haniatin mardiya, atakuwa yuko katika maisha mazuri ya kuridhisha. Yeye karidhiwa kwa alichokifanya na ataridhishwa na malipo atakayolipwa. Radhiya biha sahibuha, malipo yatakayotolewa huko akhera, radhiya biha, ataridhika nayo malipo hayo, sahibuha, huyo aliyelipwa. Mumin analipwa mtu mpaka anaridhika, mpaka mwenyewe anasema haya mengine nimependelewa tu, kwa lipi kubwa nilofanya mpaka nikalipwa hivi? Lakini Allah anamlipa mja wake alijitahidi mpaka anaridhika mwenyewe. Kwa maana radhiallahu anhum, Allah aliridhishwa na amali zilizotendwa na waja wake, waradu anhu, na waja wenyewe wakilipwa wataridhishwa na yatakayotoka kwa Mola wao kulipwa wao. Radiyallahu anhum, Allah karidhishwa na matendo yao. Waradu anhu, na watendaji wataridhishwa na yatakayotoka kwa mlipaji Allah subhanahu wa ta'ala. Lima warada fi sahihi, kuna maelezo yamepokewa katika hadithi kwenye Sahihi Bukhari, annahum yaishuna fala yamutuna abada, wanalipwa malipo ambayo yanakuwa ni ya kudumu. Baada ya kufufuliwa watu kutoka kwenye makaburi yao, huko wataishi maisha ambayo hawatakufa tena. Kuna maisha yasiyokuwa na mwisho. Maisha ya hapa hata ukipewa umri mrefu yana mwisho, na maisha ya hapa kadiri ukiwa na umri mrefu ndivyo unavyochukiza. Unapopotolewa kwenye umbo unabadilika sura, umbile na kila kitu, mpaka akili. Lakini akhera kila siku wewe unakuwa kijana, kwa sababu ni maisha yasiyokuwa na mwisho, hayana kuumwa wala kuzeeka wala nini. Kwa hiyo mtu lazima aridhike hayo atakayolipwa. Huko ndo kunako maisha. Hapa kila kitu chake ni cha bandia tu, cha muda, kama unadodeshwa hivi alafu kinatoweka. Unakuwa leo hujambo, kesho unalazwa hospitali mgonjwa. Leo unakuwa unazo senti, baada ya muda unafilisika, unakuwa fakiri lofa, mpaka unaomba. Leo unakuwa mheshimiwa, hatimaye gurudumu linageuka, unatoka kwenye uheshimiwa unaishia jela. Watu yote yanawafika hapa. Vitu vya hapa duniani vyote feki, ni vya muda muda tu. Haina dunia urafiki wa kudumu, wala haina uadui wa kudumu, kama Marekani tu vile. Kwa hiyo hawa wataridhishwa kwa sababu kwanza wanacholipwa ni kikubwa, halafu malipo hayo sio ya muda mdogo, halafu wakaambiwa kwa mujibu wa amali zenu muda wa kutumia hizi neema umeisha, inabidi muondoke. Hakuna kitu kama hicho. La yamutuna abadan, hawatakufa tena maisha yao yote. Wayasihuna, na watakuwa wako sahihi, wanasiha, afya zao ni nzuri. Fala yamraduna abadan, huko watu hawaumwi, hakuna maradhi, siku zote uko fresh, uko fiti, wala huhitaji mazoezi wala nini. Hapa mpaka uchukue mazoezi, ubebe vyuma kutengeneza shape. Huko maisha tu, kwenda mbele. Wayunaamuna, watakuwa ni wenye kuneemeshwa, wanaishi kwenye maisha ya neema. Fala yarauna ba'san abada, hawataona litakalowasumbua maisha. Huko hakuna mkosi, sijui nyumba imeungua, umekamatwa na polisi, una kesi mahakamani, mambo kama hayo huko hakuna, yanaishia hapa hapa tu. Wataishi kwenye maisha ya kuridhisha. Fahuwa fi aishati radhiya, atakayepata matokeo hayo ya kupewa tu kitabu chake kwa mkono wa kulia, huyo atakuwa kwenye maisha ya kuridhisha, maisha mazuri yasiyokuwa na usumbufu wala shida. Una ardhi kubwa, lakini huambiwi shika jembe upalilie, ardhi yako ina gugu. Una majumba mengi makubwa ya fahari, lakini huambiwi bwana, huu mwisho wa mwaka paka rangi, majumba yamechakaa. Vitu vyote vinajiboresha vyenyewe tilqaiyan, hakuna usumbufu wowote. Kule hufanyi kazi, kazi inafanywa hapa. Malipo ya hiyo kazi yako ya hapa ndio yanakwenda kukulipisha maisha mazuri kule. Fi aishati radhiya fi jannatin aliya, maisha hayo yatakuwa ni kwenye pepo tukufu. Fi jannatin rafi'ati alqadari, wataenda kuishi kwenye pepo ambayo ina kadari kubwa, thamani yake ni kubwa. Wa kusurin aliyatin shahiqa, na makasri, majumba yaliyopanda juu ya ghorofa, majumba makubwa. Yani mtu kwanza peponi hakuna limiti ya wake, kwamba wako zake wawili au wanne, hakuna limiti ya wake. Una wake wengi, kwa hiyo utakuwa na viambo vingi, mwenyewe unatembea tu katika viambo vyako kwenye majumba yako na kwa starehe zako. Hawaje kukwambia tumekopa mchele wala sukari, mambo yote yako available. Huko ndo kunako maisha.
Qutufuha daniyatun, qutuf si tunaita ni vikocha, mavuno, mazao yanayozaliwa na miti ya peponi, ndio hiyo kutufu. Daniyatun, yanakuwa yako chini chini, yani huhitaji natamani balungi tena upande mbalungi, natamani chungwa upande mchungwa, na michungwa mingine ina miba. Daniyatun, mazao yake yanazaa mpaka chini chini tu na chuma, yani tawi litakuwa limekwenda juu, lakini litapinda mpaka chini, wewe unaweza kuvuna matunda. Na halafu miti ya huko haizai kwa musimu, kwamba msimu huu mazao fulani, msimu huu mazao fulani, siku zote inazaa na siku zote utakachokihitaji kinapatikana. Kutufuha daniyatun, yani thimaruha qaribatun, matunda yake yako karibu karibu. Matunda ya peponi yanayozaliwa na miti yako kwenye shamba zako kule yako karibu karibu. Yatanawaluha alqaim, mtu aliyesimama anaweza kuchuma anachotaka. Walqaid, mtu aliyekaa kitako chini ya huo mti anaweza kuchuma anachokitaka. Walmudtaji, hata mtu kama kalala chini ya mti wake anachuma tunda analotaka. Ndio unaambiwa dania, mazao yake yako chini chini. Qala fi tashili, amesema mwanachuoni aliandika tafsiri ya Tashil, alipotafsiri aya hizi kasema hivi: alqutufu jamu qatfun, alqutufu ni jamu ya neno qatfun, na qatfu huwa ma yajtani min athimari, ni kile kinachobeba matunda. Yale matunda si yametundikwa kwenye kitu, kikole, kikocha, nini. Sasa ile ndo qatfu. Kutufu ndo plural yake. Kwa hiyo pale ambapo tunda ndo huwa linaning'inia ndo kutufu. Wayaqtifu kalunqudi, tunda huwa linaning'inia mahala limefungamanishwa napo, unakwenda ukachuma ukavuna ukaondoka nalo. Ruya, imesimliwa anna alabda, hakika ya mja wa Allah, huyu muumini ambaye duniani alijitahidi kufanya vyema, yaakhudhuha bifamihi, akitaka anaweza akalichuma ilo tunda kwa mdomo wake, pengine kalala chini ya kivuli cha mti na matawi ambayo yamezaa yamesheheni matunda yako chini chini, basi hata kwa mdomo wake mtu anaweza akachuma tunda. Sema nataka kula hii shoki shoki, basi unakula. Min shajariha, anavuna tunda kwa mdomo wake kutoka kwenye mti wake. Wa huwa qaimun, anaweza akafanya hivyo akiwa kasimama, au qaidun, au kakaa kitako, au mudtajiun, au kalala pale chini ya mti. Ni kumaanisha tu miti inazaa na matunda yake jinsi yalivyosheheni yanakuwa yananing'inia chini chini, unapata matunda yake. Kulu washrabu hanian, Allah anawahutubia viumbe wake walioneemeka peponi, atujalie na sisi tuwe ni miongoni mwa hao. Kulu washrabu, kuleni na kunyweni. Hanian, hania, tahnia ni maneno ya kupongeza, kama vile wanavyosema Waingereza congratulations, hongera, umefanya vizuri. Kwa hiyo kuleni matunda yanayopatikana humu, kunyweni vinywaji vinavyopatikana humu. Hanian lakum, hongera yenu, muhongere, mmetenda vyema. Yuqalu lahum, wataambiwa hivyo watu wa peponi. Allahumma ja'alna minhum. Tafaddulan wa in'ama, Allah anawaonyesha kawalipa fadhila na amewaneemesha. Hongereni, mmefanya vizuri, waja wangu, mmefanya, nimeridhika. Shukurani yangu kwenu, tumieni hizo neema, haki yenu, milki yenu.
Kulu washrabu, kuleni vyakula vinavyopatikanwa humu na kunyweni vinywaji vinavyopatikanwa humu. Aklan wa shurban hania, mnakula vyakula vya kutosha na vinywaji vya kutosha bila ya gharama. Allah amekubali, amependa, amethamini kazi yenu. Baidan an kulli adha, mnatumia neema hizi hali ya kuwa mko mbali na kila aina ya maudhi. Yani haji mtu kuwasimbulia humu, hushitakiwi kwa kutumia chochote, ni chako, yani ni free of charge kutumia chochote humu. Tumia, roho ikutulie, hutobughudhiwa na yoyote katika matumizi ya neema. Mwambie ardhi ni yako na vilivyomo humu ni mali yako, wewe ndo mtumiaji. Kwa hiyo hutosikia maudhi ya aina yoyote, kwamba ukamatwe ushtakiwe umetumia kitu bila ya gharama, bila ya kuomba, hujalipia, hakuna. Saliman min kulli makruhin, mnaishi kwenye maisha haya ya neema hali ya kuwa mumesalimika na kila aina ya jambo linalochukiza. Humu hamtopata bughdha ya aina yoyote, na mmelipwa malipo yote haya na mkawekwa huru kutumia neema zote hizi, bima aslaftum fil ayamil khaliya, kwa sababu ya ile ile juhudi yenu ndogo tu ya utendaji mulioitanguliza kwenye siku zenu zilizopita. Duniani mlikuwa mna vitu vyenu vya kula, vya kunywa, mkaambiwa fungeni kwa siku maalum na kwa muda maalum, mkatekeleza agizo. Chakula unacho unakitazama tu, hichi sili kwa sababu nimekatazwa muda huu kukitumia. Hapa ndo kuna masumbufu kidogo, ndo zile karaha karaha za peponi. Una chakula chako unaambiwa usile. Mwingine hawezi hilo jambo, anajilia, anajifungia ndani akala vitu vyake. Swali anasema mimi siwezi kufanya kazi ambayo faida yake sioni. Sasa huku kuinama na kuinuka hapa ndo unapata nini? Niache kudili na wateja kule wanaoniingizia pesa, ati nende msikitini? Haamini. Kwa hiyo wale walioamini na wakatenda, shukurani ya anayewalipa atawaambia hivyo. Yote haya mumeyapata kwa sababu ya juhudi uliyoifanya ya kiutendaji kwenye siku zenu zilizopita za mtihani. Bima aslaftum fil ayami alkhaliya, ay bisababi ma qaddamtum min al-a'mali salihah, munalipwa neema zote hizi, tena ni endelevu za kudumu, kwa sababu ya yale matendo yenu machache mliyoyatanguliza, matendo yenu mema machache mliyoyatanguliza fil ayami almadhiya, kwenye siku zilizopita mlipokuwa kwenye maisha ya mtihani duniani. Kwa hiyo hata ukiishi miaka mia, miaka mia hamna chochote, ni muda mfupi sana ukilinganisha na huko ambako maisha yake hayana mwisho. Kwa hiyo siku zako chache za hapa, jitume, unalolifanya liwe la kiwango, thamani yake iwe kubwa, ukilipwa uende ukafurahi unakokwenda, kwa mwenye kuamini. Lakini mwingine ndo haamini, anasema yote hayo uongo mtupu, hakuna. Kwa hiyo walioamini na wakatenda ndo wataambiwa hivyo, bima aslaftum fil ayami alkhaliya, bimaana bima qaddamtum min al-a'mali salihati fil ayami almadhiya, kwa yale mliyoyatanguliza katika matendo mema kwenye siku zenu zilizopita, yani ayamu dunia, maana yake ni siku za duniani. Unachokifanya duniani manufaa yake ndo utakwenda kuyaona kwa Rahmani kwenye malipo ya maisha ya milele. Walamma dhakara hala suadai, baada ya Allah kututajia hali za watu wema, aqabahu bidhikri hali alashqiyai, amefuatisha maelezo ya aya zinazokuja kwa kututajia hali za watu waovu. Watu wema watalipwa hivi, na waovu je, watalipwa hivi inavyofuata. Faqala, Allah akasema, wa amma man utiya kitabahu bishimalihi, na ama atakayekuja kupewa kitabu chake kwa mkono wake wa kushoto. Yule mtu wa kheri kapewa kitabu chake kwa mkono wa kulia, ni alama ya heshima, kathaminiwa, kastahiwa. Lakini mwingine anakuja kupewa kitabu chake kwa mkono wake wa kushoto.
Mtu mwema kitabu chako anayekupa kakikamata mkono wa kulia malaika, na wewe unapewa kwa mazingira ambayo utakipokea kwa mkono wa kulia. Anayekupa anakuangalia usoni kwa tabasamu, na wewe unapokea usoni kwa tabasamu. Maana kule kupewa tu kuna kujulisha kwamba mimi nimestahiwa, nimeheshimiwa, unapokea kwa furaha. Lakini mwingine anakuja kupewa kitabu chake kwa mkono wa kushoto. Hivi hapa duniani, tuseme hapa duniani, mtu anakupa pesa zako japo unamdai, kazishika kwa shoto, unafurahi? Sababu jamaa anadharau kupita kiasi. Shoto. Pesa lakini anakupa kwa mkono wa shoto, wewe unaipokeaje hiyo? Sasa siku ya Kiyama mtu anakuja kupewa kitabu chenye ripoti ya kazi zake kwa mkono wa kushoto, halafu anayekuja kumpa anampa nyuma ya mgongo. Iko kwenye aya kama hii, fa amma man utiya kitabahu waraa dhahrihi, tumepita kwenye suratul Inshiqaq. Atakayekuja kupewa kitabu chake nyuma ya mgongo, yani huyo anayekupa hata hataki muonane, anakugonga kwa nyuma huku, anakupa mzigo wako, mkono wako wa kulia umefungwa, ulio huru ni mkono wa kushoto. Anakupa kitabu chako kwa mkono wa kushoto, na uko kwenye mazingira unalazimika upokee kwa mkono wa kushoto. Hakutazami, ta hujui nani kakupa kitabu, lakini unapewa kitabu chako hicho, mshikaji chukua. Unachukua kwa mkono wa kushoto. Wa amma man utiya kitabahu bishimalihi, ama mtu atakayekuja kupewa kitabu chake kwa mkono wake wa kushoto. Wa hadhihi alamatu shaqawa wal khusrani, hii ni alama ya uovu na kula hasara, ni alama ya dharau na jeuri. Kama wewe ulivyofanya dharau hapa duniani na jeuri, aljazau bilmithli, unalipwa vile vile. Kupewa kitabu chako kwa mkono wa kushoto, hadhihi alamatu shaqawati wal khusrani, hii ni alama ya uovu na ni ishara ya kwamba umekula hasara. Muda wote uliopewa wa kukaa duniani hukunufaika nao chochote, umeondoka na zero, hukuchukua zawadi yoyote, hukufanya matayarisho yoyote. Kwa hiyo utakuja kupewa hivyo ripoti yako. Muda uliokaa hapa kama miaka 80, 90, 110, ulichokifanya hakiridhishi, umefanya jeuri. Akipewa mtu kitabu chake kwa namna hii, fayaqulu, huyu atasema ya laitani lam uta kitabia. Anapewa kitabu, anakipitia kuanzia first page, yaliyoandikwa humo yanamvunja moyo yeye mwenyewe. Sasa atasema ya laitani lam uta kitabia, ya laiti mimi hichi kitabu changu nisingelipewa. Ya laitani, ya laiti, lam uta, nisingelipewa, kitabia, hichi kitabu changu. Anakiri ni chake, yaliyomo mle ni yake, na kila mmoja analikumbuka, lakini ya orodha ya mambo yote ni shari tupu, maovu matupu. Kenda Fuji in by the sea, mjini joto, wapi, kachukua mwanamke huyu, kaiba hapa, kamdhulumu huyu, yote yamerekodiwa maisha yake, fujo tupu. Anakuja kuambiwa muda uliotumia duniani uliyafanya haya, hii ndo kazi yako. Akiyaona anayakumbuka na anayafahamu, lakini anasema ya laitani lam uta kitabia. Sasa kuadhirishana kama hivi ndo nini? Bora nisingelipewa hichi kitabu, kama nahukumiwa nihukumiwe tu. Lakini sio utaratibu, lazima uonyeshwe na matokeo ya kazi yako. Ulifanya hivi ndo maana unahukumiwa hivi. Soma, usiseme bora nisingelipewa, na haya ulishaambiwa zamani, kuna siku utakuja kuonyeshwa. Lakini akija akipewa kitabu akikisoma, maneno yake yatakuwa fayaqulu, atasema ya laitani lam uta kitabia, ya laiti mimi hichi kitabu nisingelipewa. Yani kinakera, watu wa mjini wanasema kinazingua, lakini si chako, yaliyomo humu si unayakumbuka. Fayaqulu idha raa qabaiha amalihi, atasema mtu huyu atakapoona matendo yake mabaya, kila analofungua baya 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 baya. Akiona orodha mtiririko wa matendo yake mabaya, atasema ya laitani lam uta kitabi, ya laiti hichi kitabu nisingelipewa. Na mtu anayeharibu ndo huwa hivi hivi.
Anaharibu halafu anakataa matokeo ya uharibifu wake. Qala almufassiruna, wanasema wanawachuoni wa tafsiri, wadhalika, yatajiri hayo, atasema hivyo mtu, lamma yahsulu lahu min alkhajali walintifai, pale ambapo itapatikana kwake akili au maarifa ya kujua kwamba mimi sina chochote nitakachonufaika nacho hapa, hisabu yangu ni mbaya, matokeo yangu mabovu, hapa mimi ni shari kwenda mbele. Manake ndo kaambiwa kafa binafsika alyawma alaika hasiba. Ukishasoma kitabu chako we mwenyewe unatosha kuwa ni mwenye kujitathmini, unaenda wapi leo. Sasa akisoma anajijua kweli haya mambo ni yangu nimefanya, na kelele zilikuwa zinapigwa, mawaidha yanatolewa, nasikia, lakini sikureact, niliendelea na mambo yangu mpaka nimekufa nayo. Sasa ninafanyaje? Ufanyeje? Duniani ndo uliambiwa basi tubia, hukutaka kutubu mpaka umeondoka na mambo yako. Omba msamaha usamehewe, hukutaka hata kufanya hivyo mpaka umeondoka na mambo yako. Sasa ukiona sasa kumbe haya niliyoyatenda leo yananiweka pabaya, yananitia hatiani na sina namna ya kujirekebisha, ndio yatakapokuja maneno hayo. Fayatamanna, atatamani huyu mtu inda idhin, wakati atakapojigundua yuko hivyo, atatamani annahu lam yu'ta kitaba amalihi, bora hichi kitabu chenye usajili wa matendo yake asingepewa, bora asingeonyeshwa. Sasa upelekwe tu kwenye adhabu bila kuambiwa kosa, si utasema pia umeonewa? Jamani, mnanionea, mengine mnanisingizia, lakini kilichoandikwa mle, kumbukumbu kamili ipo kichwani, unajua nilifanya lini, haya sikusingiziwa. Utakapokwenda unajua ni halali yangu kilichonikuta. Atatamani nisingeonyeshwa, lakini sio utaratibu. Utaratibu uonyeshwe, alafu uambiwe kosa lako ni hili. Hata mzazi mwenye busara akitaka kumwadibisha mwanawe humpa adabu pale kwenye kosa. Anajua sasa napigwa kwa sababu ya kosa hili. Sio unakaa siku zishapita tena unakuja kumkamata unampiga, kesha sahau. Hata hesabu umemuonea tu, sikupata baba mie, baba mshenzi katili. Lakini pale kwenye kosa ndo unamtia adabu. Siku ya pili ukimtizama jicho tu anakumbuka, la, hili lilinipigisha siku moja, anaachana nalo, ndo unamnyoosha hivyo. Sasa binadamu huyu kaletewa mitume, mitume wamekuja na vitabu, aya zinasomwa, mawaidha yanatolewa, hasikii, hakuona hata moja katika hayo lenye manufaa. Kafanya anavyotaka, anavyopenda, siku zinaenda mpaka zimemaliza siku zake za kufanya mtihani wake, anaondoka vibaya. Siku ya kuja kupewa ripoti anasema bora nisingelipewa ripoti yangu. Utaratibu ni kwamba lazima upewe ripoti yako. Maamuzi yakitoka unaambiwa umehukumiwa hivi kwa sababu ya hili na umehukumiwa hivi kwa sababu ya hili. Kwa hiyo atatamani, yatamanna inda idhin, atatamani akishasoma daftari lake, annahu lam yu'ta kitaba a'malihi, atatamani bora hata asingelipewa kitabu kilichoandika matendo yake. Wayandamu ashadda nadami, na atajuta mtu majuto ya kupitiliza. Atajuta upeo wa kujuta, kwa nini nikaishi vile, kwa nini nikafanya vile, lakini muda wa kujuta umepita. Anayejuta hujuta hapa, kama anatubu akatubu mapema akamalizia vizuri, huyu ndo anayefanikiwa. Lakini kwenda kujuta akhera hakuna faida ya kujuta huko. Ya laitani lam uta kitabia, ya laiti nisingelipewa hichi kitabu, kitabu hakina kheri na mimi. Walam adri ma hisabia, na bora nisingelijulishwa matokeo yangu. Sasa usingejuliwa, wakati kila siku anaambiwa kuna kufufuliwa, kuna kuhesabiwa, hakuamini, hakujitayarisha. Ya laita almautu, ya laita almautatu alula, ya laiti yale mauti yangu niliyokufa mwanzo kule duniani, allati, mauti ambayo mituha fi dunia, niliyokufa kule duniani. Natamani mauti yale niliyokufa kule duniani, Kanat alqati'atu lihayati, yangekuwa ndio yamemaliza uhai wangu nisifufuliwe tena. Bora ningekuwa nimefishwa halafu nikapotea tu nisirudishwe. Lakini sio ahadi ya Allah. Akwambia anakuweka hapa kwa muda, kesha utakufa, halafu atakufufua. Allah amesema kaifa takfuruna billahi, nyewe wanadamu mkoje? Inakuwaje mnamkufuru Allah? Wa kuntum amwatan fa ahyakum, hali ya kuwa hamkuwepo, Allah ndo kakuleteni katika uhai huu. Kuntum amwata, yani you are out of existence, hamkuwepo. Allah ndo kakuleteni kwenye uwepo, mpo sasa hivi. Kwa nini munamkufuru aliyewaleta hapa? Kwa nini hamumuelewi anayewahudumia hapa? Hamkuwepo, kawaleta, kakupeni uhai, mpo, mko hai. Thumma yumitukum, munamkufuru vipi ambaye aliyewaleta hapa na kukupeni uhai kesha atakufisheni, mtakufa baada yake. Thumma yuhyikum, halafu baada ya mauti atakuhuisheni tena kwa ajili ya hisabu. Kwa nini hamkubali, hamuamini, hamtendi, hamjitayarishi? Yote yamo, lakini yanaingia sikio la kulia, yanatokea sikio la kushoto. Siku ya Kiyama mtu ndo anatamani, ya laiti yale mauti niliyokufa ndo yangekuwa moja kwa moja. Kwa nini nimefufuliwa? Kwa nini nakumbushwa yaliyopita zamani? Si uliambiwa yatatokezea haya, ujiandae, na ukakataa kujiandaa? Falam ub'ath ba'daha, natamani nisingelifufuliwa baada ya kile kifo cha mwanzo. Walam uadhab, natamani nisingeliadhibiwa. Na uliambiwa ukiyakoroga utaenda kuadhibiwa. Hapa unapinga. Kikijiri sasa kile ulichoambiwa, unabaki kutamani, kutamani, kutamani. Qala Qatadatun, mwana wa chuoni Qatada amesema, tamanna almauta, mtu huyu mwenye hisabu mbaya atatamani mauti. Walam yakun shay'un indahu akrahu min almaut, wakati hapa duniani hakukuwa kitu kinachomchukiza zaidi ya mauti. Hapa duniani akiumwa na malaria anajitahidi kutafuta dawa arudi katika uzima wake, anakimbia mauti. Lakini siku hiyo atatamani mauti. Wayaqulu alkafiru ya laitani kuntu turaba, mtu kafiri siku ya Kiyama atatamani ya laiti ningelibaki katika hali ya kuwa udongo vile vile, baada ya kuzikwa nikageuka kuwa udongo, natamani nisingelifufuliwa, ningelibakia kuwa udongo. Liannahu raa tilka alhala, kwa sababu anakuja kuyasema yote haya, ameona hali hiyo iliyomkumba, ashnau wa amrun wa amaru mimma dhaqahu min almaut, hali atakayokuja kuiona siku ya hisabu na malipo, ashnau ni hali inayoumbua, kavuliwa heshima yake, murwa wake, utu wake. Wa amaru, hali iliyomkabili ni ngumu, ni chungu. Mimma dhaqahu, kuliko ile hali aliyoionja minal mauti, katika mauti siku alipofariki. Ile adhabu ya kufa siku alipokufa ataiona ni ndogo tu kuliko adhabu atakayoipata baada ya kufufuliwa na yeye akawa na makosa. Atasema bora ile kufa iliyoniondoa duniani ndo ingekuwa ya mwisho tena, nisingelifufuliwa. Baada ya hapo kuna mambo mawili yatamfungulia ukurasa mpya siku hiyo hiyo ya Kiyama. Anasema ma aghna anni malia. Tajiri kitabu chake ndo kimeandika kila kitu. Pengine kuna mambo makubwa, vituko vingi kafanya duniani kwa sababu ya mali yake. Duniani mtu huua kwa makusudi hadharani, kesi ikenda mahakamani, haichukui wiki mbili kesi imekwisha. Judgment inasema kosa lilikuwa la marehemu, kwa sababu aliyeua alikuwa ana pesa, marehemu alimkosea, kwa hiyo kosa la marehemu. Jamaa wanachukua maiti yao wanazika, na hawana uwezo wa kufanya lolote. Wanasema watu money speaks, pesa zinaongea. Sasa siku hiyo atakuta tofauti. Duniani alikuwa anaongea lugha ya mjini kwa pesa, siku ile anajikuta pesa hana na hana uwezo wa kufanya chochote. Sasa atabaki kujuta, kukumbuka maisha yake aliyokuwa nayo duniani na jinsi alivyokuwa anafanya mambo mengi kwa kibri cha mali. Siku ile anakuta haiwezekani yeye kufanya chochote. Atasema ma aghna anni malia, haikunisaidia leo mali yangu yote niliyokuwa nayo. Kwani ukifa unazikwa na mali? Hata ukizikwa nayo utafufuka nayo. Unafufuka na wewe lofa tu kama malofa wengine, huna nguo, huna kiatu, huna kofia, huna chochote. Anakumbuka maisha yake, alikuwa ana mali, matatizo yote anayatatua kwa mali yake. Siku ile mali haimsaidii. Kwa hiyo anasema ma aghna anni malia, mali yangu haikunisaidia kitu leo. Kumbe alikuwa kama ana akili, mali yake impeleke Firdausi. Ile ile mali, hata kama uwe huna elimu, huna ibada nyingi, mali tu ukiitumia kwa njia za kheri inaweza kukupeleka janna. Yeye hakunufaika na mali yake, akajitafutia nafasi ya janna, akajitafutia nafasi ya vipande vya motoni. Siku ya hisabu anakumbuka, anasema maneno haya, ma aghna anni malia, yani ma nafaani ya mali, mali yangu nyingi nilokuwa nayo duniani haikuninufaisha chochote. Alladhi, mali ambayo jamaatuhu, nimeikusanya, wala dafaa anni min adhabillahi shay'a, mali yote ambayo niliikusanya nikaimiliki duniani haikunisaidia kutatua chochote katika adhabu za Allah. Na kweli mali haikusaidii huko, maana Allah hakubali rushwa. Anasema makafiri hata kama watamilikishwa hii ardhi yote iwe donge la dhahabu, mali yake aambiwe uko tayari kutoa, aseme niko tayari kutoa. Allah asema hataki dhahabu. Dhahabu kaumba yeye kwa manufaa machache ya wanadamu kwenye maisha ya mpito. Kwa hiyo hataki yeye kuhongwa, hataki rushwa, hataki fidia, ni adhabu tu. Pili, atakumbuka mtu mwenye jaha, cheo, mamlaka, atasema halaka anni sultania, duniani nilikuwa na authority na power. Power yangu leo ya mamlaka na madaraka hapa haikufanya kazi yoyote. Hapa duniani alikuwa na maamuzi, kule anajikuta hana maamuzi. Kwa hiyo mwenye madaraka naye atakumbuka madaraka yake na jinsi alivyoyatumia duniani, kule anajikuta yeye wa kawaida tu, tena mdogo sana. Anasema halaka anni, yameteketea, yameangamia, yamenipotea, yameondokana nami sultania, madaraka yangu. Leo niko mnyonge, sina maamuzi. Hapa alikuwa akisema neno lake sheria linafanyiwa kazi fasta, kule anajikuta yeye ndo anahukumiwa na hana utetezi, ushahidi wote upo, hawezi kutia wakili, hakuna wakili. Yaani atasema mtu mwenye mamlaka duniani siku hiyo, zala anni mulki, umeniondoka ufalme wangu, umeniondoka uraisi wangu. Zala anni mulki wa sultani, ufalme wangu umeniondoka na ile authority and power niliyokuwa nayo leo sina. Sina chochote cha kuamua, cha kufanya, cha kuagiza. Wanasabi wajahi, hata nasabu yangu leo, yani familia yangu, nilikuwa nimeshikana vizuri na familia yangu duniani, royal family. Leo sioni ushirikiano na familia yangu, wajahi na cheo nilichokuwa nacho. Sina jaha, sina nasabu, sina mali, sina power, niko tu. Fala muinu li wala mujir, leo nimeingia hatiani, sina msaidizi wala muokozi. Anasema hivyo mtu aliyekuwa na maamuzi duniani. Wala sadiqun wala nasir, sina rafiki, sina mtetezi, yani hakuna mtu wa kunisave kutokana na hukumu niliyohukumiwa. Sasa kwenda kutangaza habari ya mali kwa atayesema ma aghna anni malia, kwenda kutangaza habari ya power, utawala, kwa kusema halaka anni sultania, haya yatatibua ghadhabu za Allah subhanahu wa ta'ala. Allah atakasirika, kwa sababu kabla hajaanza kuhisabu, kabla hajaanza kuwapa watu vitabu, watu wakeshakuwa wamesimamishwa kwa ajili ya kuanza kuhukumiwa, Allah atauliza hadhira ya hapo watu wote, Limanil mulku lyaum, leo ufalme ni wa nani? Ni kila siku mnasoma duniani mkiswali maliki yaumiddin, maliki yaumiddin, fahadha yaumuddini wa ana almalik. Allah atasema hiyo siku ya malipo ndo leo, na mimi ndo mfalme mwenyewe niliyeimiliki hii siku. Akiuliza limani almulku alyawm, hajibu mtu, wote watanyamaza kimya, pamoja na kwamba wafalme watakuwa wapo pale kwenye hadhira ile wengi tu, hajibu mtu mpaka watakapojibu waumini lillahi alwahid alqahar, baada ya kumsikia Allah mwenyewe. Kama hakuna aliyejitokeza kusema ye ni mfalme, Allah atasema mwenyewe lillahi alwahid alqahar, alafu na waumini wote watakariri maneno hayo, limani almulku alyawm lillahi alwahid alqahar. Sasa halafu tena wanakuja mtu keshapewa matokeo yake, anakumbuka power, anakumbuka mali, anakumbuka nini. Hapo ndo Allah atakapotoa agizo, khudhuhu. Nani huyo alotaja ufalme hapa? Kamateni. Faghulluhu, alafu msimwache free, mfungeni. Kwa atakuwa kwenye aghlal wasalasil, anafungwa kwenye minyororo na makongwa. Khudhuhu faghulluhu, huyu mkamateni aliyotaja habari ya mamlaka hapa, madaraka hapa, maamuzi hapa, kamateni huyu na mumfunge. Yakulu taala, atasema Allah mtukufu, lizabaniati jahannama, kuwaambia wale wafanyakazi wa motoni, khudhu hadha almujrim alathim, huyu mwenye makosa mtenda dhambi mkamateni. Fashuduhu bil aghlali, na mumfunge kwa aghlal, makongwa. Qala al-Qurtubi, Imam Qurtubi anasema fayabtadiruhu maatu alafi malak, likitoka ilo agizo tu, khudhuhu faghulluhu, malaika 100,000 wanamnyang'anyia, 100,000, 100,000 wanamnyang'anyia mtu mmoja. Huyo aliyetaja mamlaka yangu sijui pawa yangu imeondoka, mali yangu. Allah anaagiza huyu kamateni, fungeni. Taja mamlaka hapa, na mwenye mamlaka ni mimi peke yangu leo. Anakumbuka yale yaliyopita na yameshapita. Akitoa tu agizo Allah, malaika 100,000 wanamnyang'anyia mtu mmoja tu, anatosha kumdhibiti. Lakini si unajua nidhamu ya kiuaskari na mambo ya kiutendaji kwenye mamlaka. Yaani hata wewe na mie, askari mmoja tu anaweza kuja kukuchukua nyumbani, lakini zinakuja defender 5, 10, zinazingira nyumba, misere mingi, kwanza kuwatia hofu waliopo tu. Halafu wewe mwenyewe unatoka kiulaini, unakokoro wala nini, lakini hizo buti utakazochezea, pamoja na kuwa umetoka mwenyewe, huyu kashika buti, huyu katia Tanganyika jeki, huyu kibao hivi, hi jamani, sina kwenda. Umeona eh? Sasa na huko likitoka tu agizo, huyu kamateni, mfungeni, unanyang'anyiwa bwana, wanakukamata na wanaenda kukufunga. Thumma tajmaa yadahu ila unuqihi, alafu mkono wake ufungeni shingoni. Yani hiyo aghlal zinakuwa ni rings zinafungwa shingoni, alafu ring hiyo inaunganishwa na pingu za mikononi, mkono huu na pingu na huu na pingu. Kwa hiyo pingu hii na hii imeunganishwa kwa kijimnyororo hapo, na mnyororo unatoka kwenye pingu hii kuja shingoni na pingu hii kuja shingoni, na miguu nayo ina rings hivyo hivyo, na kuna mnyororo unatoka mkono huu kwenda mguuni na mkono huu kwenda mguuni. Yaani wewe hata ukisema ukimbie hapo huna mwendo mwanangu, na mguu na mguu umedhibitiwa. Kwa hiyo hata ukisema ukimbie, hatua zako zimedhibitiwa, na unakimbia unaenda wapi? Lakini ndo ile idhilali uonyesho kwamba hapa leo uko chini ya ulinzi. Fadhalika kauluhu taala, hiyo ni wasifu wa kauli yake Allah alivyosema, faghulluhu, mkamateni, khudhuhu, mkamateni, faghulluhu, alafu msimwache huru, mfungeni, kuonyeshwa kwamba hapa uko kwenye sehemu nyingine leo.
Ndo kama hiyo, mtu mmoja tu anaweza kuja kukuchukua nyumbani akakupeleka kituoni, lakini wanakuja wengi, alafu wakali na hawakuchukui kiusalama usalama hivi. Lazima wakupige pige kidogo, maneno ya shombo wakwambie, matusi mabaya mabaya wakutukane. Askari wetu hawa wa kawaida. Lakini hao wa Allah hawana matusi, wanafanya wanachoagizwa. Mkamateni, mfungeni, wanakukamata, wanakufunga. Mpelekeni mahala fulani, wanakupeleka. Mpeni adhabu fulani, wanakupa ile adhabu walioambiwa. La yaasuna Allaha ma amarahum wa yafaluna ma yu'marun. Malaika hawamuasi Allah kwenye analoagiza, na hawafanyi nusunusu wakasema inatosha, wanakufanyia kama wanavyoambiwa. Hao ndo malaika. Kwa hiyo khudhuhu faghulluhu, wanakukamata na wanakufunga. Thumma aljahima salluhu, halafu mpelekeni kwenye moto wa jahima akiwa kafungwa hivyo. Khudhuhu faghulluhu, mkamateni na mumfunge. Thumma aljahima salluhu, halafu kwenye moto wa jahimu muwasilisheni. Thumma adkhiluhu nara alazimata almutaajjaja, mpelekeni kwenye moto mkubwa unaowaka. Yasla haruha, ili apate kuhisi moto wake. Thumma fi silsilatin dhar'uha 70 dhira'an faslukuhu, halafu huko motoni mnamfunga kwa mnyororo wenye urefu wa dhiraa 70. Thumma, kesha, fi silsilatin, kwenye mnyororo, dhar'uha, urefu wake, 70 dhira'an, ni dhiraa 70. Faslukuhu, mfungeni kwa mnyororo wa dhiraa 70. Thumma adkhiluhu fi silsilatin, mzongeni kwa mnyororo, hadidatin, wa chuma, tuluha, urefu wake mnyororo huo, 70 dhiraan, dhiraa 70. Dhirani hii kutoka hapa mpaka hapa. Qala Ibn Abbas, na amesema Ibn Abbas, dhiraul malak, dhiraa ya malaika, sio yako wewe mtu. Na malaika ni viumbe wakubwa. Dhiraa ya malaika, maana vipimo hivi vya zamani vinategemea na urefu wa mtu. Hata watengenezaji wa ngarawa na majahazi, nakatwa gogo, mpimaji anapima hivi pap pap pap. Sasa hizi zinatofautiana. Wewe urefu wako una futi 4 inchi 8, mwingine urefu wake futi 6 na inchi 5. Dhiraa yako na ya huyu tofauti, huyu mrefu kidogo, wewe umepungua. Sasa na dhiraa ya mtu na ya malaika ni tofauti. Kwa hiyo anapima malaika dhiraa 70, urefu wa dhiraa hizo ndo anafungwa nayo mtu. Tadkhulu silsilatu min duburihi wa takhruju min halqihi, mnyororo unaingizwa kwenye sehemu yake ya haja kubwa, unatokea kinywani, kooni hapa mdomoni. Hospitali kuna kamera zinaingizwa kuangalia utumbo, Inaingizwa inaenda. Kwa hiyo mnyororo atatiwa nao mtu hivyo. Thumma yujma'u baina nasiyatihi wa qadamihi, akishatiwa huo mnyororo anakunjwa kama anavyokunjwa samaki, inakutanishwa baina ya nyayo zake na utosi wake. Kichwa kinakunjwa mpaka kinakutana na nyayo. Umeelewa hilo somo? Malaika wanafanya hiyo kazi. Wasilsilatu hiya halqun muntazima, silsila ni vikuku vya chuma vilivyopangwa, vilivyotungwa, ni mnyororo kwa ujumla kwa Kiswahili. Mnyororo unajua ni hooks zinafungwa viringiringi vinaunganishwa. Kwa hiyo anaingiziwa huo, halafu anakunjwa hivi, anakuwa anaingizwa motoni, kapetwa kama unavyomkunja kambare au samaki yoyote mkubwa. Kullu halqatin minha fi halqatin, kullu halqatin minha fi halqatin, kila kikuku kimoja cha mnyororo huo kimeunganishwa na kikuku kingine. Yalifu biha hata la yastatia haraka, anazongwa kwa huo mnyororo mpaka huyu mtu anakuwa hawezi kutembea, hawezi kufanya haraka. Lamma bayyana aladhab alshadid bayyana sababihi faqal, hii ni adhabu kali atayoadhibiwa mtu, hasa yule mwenye kibri, atakayetaja madaraka, atakayetaja mali, enzi zake za dunia, Allah atampa hizo adhabu.
Halafu aya zinazofuata Allah anabainisha sababu za mtu kupewa adhabu hiyo. Hizo sababu muda sasa hivi hauturuhusu, tutakuja kusoma darsa ijayo. Kwa nini anapewa mtu huyu adhabu hii? Allah anasema sababu kwenye aya zinazofuata. Kwa leo tunaweka hapo, ila narudia tena mara moja kama dasturi yetu. Wanshaqati samau, na siku hiyo ya kiyama mbingu zitapasuka. Fahiya yaumaidhin wahiyatun, siku hiyo mbingu zitakuwa laini tepetepe, sio ngumu, kwa sababu juu huko kutafanyika vitu vingi vyenye moto vitaungua, hata mbingu zitabadilika rangi. Fakanat wardatan kadihani, Allah anasema mbingu zitakuwa rangi ya waridi kama bronze, kama shaba, rojo la shaba iliyoyayuka. Walmalaku ala arjaiha, na malaika watakuwa wako kando ya hiyo mbingu, kwenye pembezoni mwake. Wayahmilu arsha rabbika fawqahum yawmaidhin thamaniyatun, malaika wa Mola wako wataibeba arshi yake vichwani mwao. Malaika wametajwa namna 8, au imetajwa namba 8, hatujui siri ya 8 hiyo. Yaumaidhin turaduna, siku hiyo mutahudhurishwa nyote, mtakuwepo siku hiyo. La takhfa minkum khafiyatun, katika mliofanya hapa duniani halitopotea lolote lile ambalo lingetegemewa lipotee. Mambo yenu yote yatakuwa yamehudhurishwa, halisahauliwi jambo. Fa amma man utiya kitabahu biyaminihi, ama atakayekuja kupewa kitabu chake kwa mkono wake wa kulia. Fayaqulu, atasema haum iqra'u kitabia, ndugu zangu we, hebu njoni msome kitabu changu, ripoti yangu mie ya utendaji hii hapa, njoni msome. Inni dhanantu anni mulaqin hisabia, mimi tangu niko duniani nilikuwa nina uhakika ninachokitenda kule nitaikuta hisabu yangu, ndio maana nimejitahidi kufanya fanya vizuri, ndio mnaona ripoti yangu hivi nina 85%, sio ndogo, imenitoa. Nimefanya vizuri kwa sababu nina uhakika ninachokifanya kule nitaikuta hisabu yangu. Kwa hiyo nilijifanyia vizuri kadiri ya uwezo wangu. Someni kitabu kinaeleza. Fahuwa fi aishati radhiya, huyo atakuwa katika maisha ya kuridhisha. Fi jannatin aliyatin, atakuwa kwenye pepo ya fahari ya daraja la juu. Kutufuha daniyatun, miti ya peponi mazao yake yako chini chini. Kulu washrabu hanian, wataambiwa kuleni na kunyweni, ni hongera kwa sababu ya uzuri wa kazi yenu. Munahongereshwa au mnapewa hongera bima aslaftum fil ayamil khaliya, kwa utendaji mzuri wa amali zenu mlizozifanya siku zilizopita. Duniani mmefanya vizuri. Wa amma man utiya kitabahu bishimalihi, ama atakayekuja kupewa kitabu chake kwa mkono wake wa kushoto, waliyadhu billahi min dhalik. Fayaqulu, atasema ya laitani lam uta kitabia, ya laiti mimi nisingelipewa hichi kitabu changu. Kitabu kinatia hofu, kinatisha. Wala maadri ma hisabia, na bora hata nisingelijua hisabu yangu. Ya laitaha kanat alqadiya, ya laiti yale mauti niliyokufa yangekuwa ya moja kwa moja, bora nisingelifufuliwa. Ma aghna anni malia, nilikuwa nina mali ya kutosha, mali yangu haikunisaidia chochote, mali si uliacha huku huku. Halaka anni sultania, mwingine anasema cheo changu kimepotea, kimehiliki cheo changu, leo sina authority wala power. Allah atasema kwa watu hawa, khudhuhu faghulluhu, huyu mkamateni na mfungeni. Thumma aljahima salluhu, halafu mpelekeni kwenye moto wa jahim. Thumma fi silsilatin dhar'uha sab'una dhira'an faslukuhu, kesha kwenye mnyororo wenye urefu wa dhiraa 70 mfungeni. Anapetwa kwa mnyororo wenye dhiraa 70, halafu anapelekwa motoni. Tunaishia aya 32, aya 33 na zinazofuata zinataja sababu kwa nini wanapewa adhabu hizo.
Wa ala hadha alqadri yaqif. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Mwalimu, assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Na muda mfupi tena tukuulize swali langu moja tu, na muda wenyewe haupo tena. Umezungumzia arishi hapa. Sasa vipi, kuna tofauti ya arishi na kursi?
Ipo tofauti ya arshi na kursi,
Kwa zipo mbili.
ni vitu viwili tofauti. Arshi ni kitu kingine na kursi ni kitu kingine. Naam,
Jiongeze moja.
usiongeze, liweke hakiba ile, muda uruhusu, tumechelewa leo. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin, wassalatu wassalamu ala Rasulillahi sallallahu alayhi wasallam. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alayna innaka antat tawwabur rahim waghfir lana warhamna innaka antal ghafurur rahim. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar waghfir lil mu'minina wal mu'minat wal muslimina wal muslimat al ahya'i minhum wal amwat birahmatika ya arhamar rahimin. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Alhamdulillahi rabbil alamin.